Lakini wewe ndio umenipigania ujue. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Wewe usijali. Muhimu fanya kazi shemeji yangu ili tusonge mbele.
Yaani mimi nilimtoa siku nyingi tu. Kwa hiyo nyumba haina hata mtu. Iko peke yake kwa sasa.
Zuu, sasa mbona ulinificha muda mrefu? Yaani tunateseka na pa kukaa tunapo.
Tatizo lako unapenda sana kuegemea upendo wa dada yako. Kwani hawezi kukosea?
Hawezi na hajawahi kukosea. Lazima niwe upande wake kwa sababu yule mimi ni dada yangu. Sijui umenielewa.
Yaani wewe ukiona mtu amekaa mwenyewe upendi amani katika maisha yako. Mpaka unichokonoe chokonoe ujue tu unanitaka nini. He.
Nimekusikia vizuri. Mimba?
Dada, yani muda wote tu nataka tuonane.
Ndio maana nilitaka uishi hapa, lakini ni ubishi wako tu.
Nyumba yenu daily makelele, mimi siwezi jamani.
Jafari alishakubali kila kitu. Ni wewe tu hapo.
Mama yako yuko nyumbani. Yuko free tu, anatakiwa kuja kukaa hapa. Kila siku analalamika anaumwa.
Siwezi mimi kiukweli. Mama hayuko upande wangu. Sasa mimi wa nini hapa?
Weka akiba ya maneno yako. Ni mama yetu yule ujue.
Aya, mimi nimeshakuelewa. Haina shida. Kuna jambo hapa nimekuitia nataka tuongee.
Aha, niambie.
Mbona jambo jema kama hili, afu unaonekana haupo sawa mdogo wangu? Kulikoni?
Hapana, nipo sawa. Ila kuna vitu naviwaza.
Niambie. Unawaza nini? Mimi ndo msiri wako. Niambie mdogo wangu.
Najua na naelewa, lakini sikuwa tayari.
Hapana, usiseme hivyo. Kwani useme kuwa tayari? Hivi unajua unakosea hicho kiumbe ulichobeba?
Yaani najua kuna kitu nikikwambia huwezi amini.
Moyo wako unaonekana umebeba mengi sana mdogo wangu. Niambie na unielezee. Nakusikiliza.
Huyu mtoto sijui hata ni wa nani. Nashindwa kuelewa mwenzio. Nachanganyikiwa mwenzako. Yaani hapa nilipo sijui mimba nimpe nani.
Kwa nini unasema hivyo? Sisi wanawake ni wepesi sana kujua mimba ni ya nani. Mbona unanipa wasiwasi?
Dada, nataka kupumzika, sawa? Kesho tutajua cha kufanya. Naomba unipe muda.
Hii tabia naanza kuichoka kiukweli. Sio sawa.
Hivi unajua umefanya mazoea sasa? Mimi sipendi hiyo tabia.
Hupendi? Hivi unajisikia unavyoongea lakini? Mimi ni mkeo, hebu niheshimu basi.
Na kuheshimu vipi wakati wewe mwenyewe hujiheshimu? Hivi unajisikia kweli unachokiongea au?
Sina kosa mimi ambalo nimefanya. Hebu acha kunionea basi.
Wewe ndio unaona hujafanya lolote, ila mimi ninaona umefanya makosa. Hivi unapigaje simu wewe ni mke wa mtu? Yaani unapiga piga simu ovyo tu.
Ananisaidia mazoezi. Ni gym trainer yule. Nilishauriwa na Liam nifanye mazoezi nipunguze mwili. Na kama uamini muulize Liam. Sasa hapo kosa langu liko wapi?
Ni mfanyakazi wetu. Kwa hiyo mimi sioni kosa hapo wala shida.
Kwa hiyo ukaona anafaa vizuri kabisa huyo D, sio?
Ehe, sasa tumefikia wapi hadi sasa?
Emsikia, naomba uende. Mimi na kikao muhimu. Naomba uende Aisha. Si nimekuambia uende? Nenda. Mimi na kikao muhimu hapa ofisini na kazi nyingi sana za kufanya. Nisikilize, nielewe na uelewe mtu akikwambia ana kazi.
Yaani wewe kila siku unasingizia kazi. Yaani nishakuzoea na hayo maneno yako.
Yaani kama umefiwa ndugu yangu. Kumbe unamwazama fulani hapa.
Ungejua ni mabaya unayoyafanya, wala usingeongea hivyo.
Haya, nieleze mambo gani niliyofanya mimi mabaya? Hivi Edo, kwani wewe Zuu kakupa nini? Au ule wembamba wake na ule weupe wake? Kwani weupe ni kitu gani? Si unanunuliwa dukani? Hata mimi naweza nikapaka na nikawa mweupe kama yeye.
Sio kosa lako, wala siwezi kuongea lolote kusema ukweli.
Wewe ongea tu, maana kukaa kimya sio kweli. Maana kuondoka kwa Zuu hapa nyumbani kama umefiwa kiukweli, du
Yaani wewe una shukrani kabisa. Nyumba ya babake Zuu, wewe unajitawala kabisa.
du, yaani wewe hujielewi kweli. Babake Zuu mimi si kaka yangu, kwa hiyo na mimi nina haki hapa kujitawala nyumba ya kaka yangu. La ajabu lipi?
Useless.
Haya, mfuate huyo hawala yako na usirudi hapa kabisa, nakwambia. Nenda huko kwa hawala yako, una haya wewe. Mwanamume hujielewi hata kidogo. Mbichwa mkubwa. Toka hapa.
Sasa umeniitia nini mpenzi?
Kwani kuna ubaya Liam? Hivi unajua kama Jafari yuko sawa? Ndio maana nimekuita.
Wife. Sasa kama hayupo sawa, sasa angenipigia simu kama anahitaji msaada wangu.
Jafari ni mkimya sana. Anaweza kufanya jambo lake moyoni.
Hilo sio kweli. Unajua Jafari huwa anapenda ushauri sana pale anapotingwa tu. Basi.
Kwa hiyo anataka kusema nini?
Akitingwa mimi atanipigia simu. Alafu my wife, kuna wakati ujue simu zako mimi ukinipigia zinanishtua sana.
Sawa. Kama nimekosea samahani.
Vipi kipenzi?
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na Maria, mfanya kazi mpya wa hapa. Mbona naangalia hivyo?
Nothing kipenzi.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, mbona uko hapa mwenyewe?
Nimejisikia tu kukaa hapa mwenyewe.
Zuu. Sasa mbona uko karibu na nyumbani unashindwa hata kuja kunisalimia kweli Zuu?
Mjomba, sasa nakujaje na nimeondoka jana?
Kiukweli Zuu, hata kuondoka kwako haikufaa. Ila nadhani unafahamu shangazi yako ananizidi nguvu sana.
Mjomba, mimi sina shida kabisa, japo wewe ndo unaruhusu kuzidi nguvu.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Yaani wewe umemruhusu toka mwanzo wa kuzidi akili. Mimi nimeamua niondoke, niwache na maisha yenu.
Oh, sasa umerudi kwenye nyumba ya hospitali kule?
Ndiyo, sasa mimi nitaenda wapi zaidi ya kule?
Okay, sawa basi. Nitakuja basi tuongee jambo.
Unaenda wapi? Nilijua tu kama wewe unakuja huku. Hapa ndo mmepanga mkutane, au sio? Ndo shida zenu zinapoishiaga hapa.
Mbona naangalia hivyo? Kuna nini?
Yule dada umeongea naye kwa hisia sana kusema ukweli.
Kipenzi, sasa naona unaanza kuleta matatizo. Kwa hisia gani ambazo mimi nimemwangalia? Na mimi nimemwangalia tu kawaida na nilikuwa naongea naye vitu vya kawaida kabisa.
Sawa. Basi tufanye aisha.
Sasa yaishe vipi? Na wakati ushaniuliza jambo hapa.
Ushanijibu Liam mpenzi. Sina lingine lolote la kuhusiana na wewe.
Okay. Sawa. Japo unanishuku tu.
Yameisha mpenzi. Siku zote ukweli upe muda. Kuwa na amani. Wala usiniangalie hivyo ukakosa amani bure.
Sawa. Mimi nilikuja tu mara moja. Kwa narudi hospitali kwenye majukumu yangu. Maana Jafari kama hayupo sawa hivi.
Umeonana naye?
Hapana, mimi wala sijaonana naye. Mimi nimeishia tu hapa hapa nje.
Sasa umejuaje kama Jafari yuko sawa? Au amekwambia mfanyakazi mpya? Pole sana kwa maswali yangu. Haya, wewe nenda kazini, maana wagonjwa wanakusubiria.
Sawa. Basi ubaki salama mpenzi.
Ngoja nikaonane na mfanyakazi mpya. Hope atakuwa rafiki yangu tena BFF.
Oh. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Haya, habari za huku?
Salama tu mama. Karibu ofisini basi.
Hapana mwanangu, kama tumekutana hapa tuongee tu hapa hapa, mimi nina haraka sana.
Ah, hapana mama, sio busara kuongea hapa. Kwani tuende ofisini?
Hapana. Usijali mwanangu, uwe na amani kabisa.
Kweli mama? Sawa.
Mwanangu, mimi nimekuja hapa, kuna jambo nataka tuongee kama hutojali.
Sawa mama, mimi nakusikiliza.
Najua mwanangu hauko sawa na mwenzako, lakini naomba tu mvumilie mwanangu.
Mama, mimi na Aisha tuko sawa. Yaani ondoa hofu kabisa.
Sio kweli Jafari, unajaribu kunidanganya mwanangu.
Mama, mimi mbona mimi sina shida naye? Na kama ningekuwa na shida naye, ungemuona tu nyumbani.
Mimi nakujua mwanangu, wewe ni msiri sana. Naomba tu niambie.
Vipi dada, mbona unarudi nyumbani saa hizi?
Nimerudi tu chap chap, maana bosi ana ratiba na mimi mahali.
Sasa mbona umerudi? Alafu mimi nisikuumize kichwa dada.
Naumiza kichwa sana, hujui tu. Jambo uliniambia sio dogo.
Naelewa kila kitu. Japo natafuta namna ya kusolve hili tatizo.
Anza kujichanganya mdogo wangu, ili uondokane na huo msongo wa mawazo.
Wala usiwe na shaka. Mimi nataka niongee na Dia akirudi.
Uongee naye nini? Na kurudi kutoka wapi? Ameenda wapi kwani?
Amefiwa na rafiki yake. Amepeleka msiba Tanga.
Nataka ujue na miezi mingapi ili tushauriane namna ya kufanya.
Mwanangu, najua unapitia changamoto nyingi sana za kifamilia. Lakini mwanangu, nakuomba ukaze buti.
Mama, mimi nishazoea kwa kila kitu. Yaani kwa sasa hivi mimi naangalia familia yangu tu.
Ni kweli mnatakiwa uwe sawa na mwenzako. Mnapoteza baraka nyingi sana za nyumbani.
Kwani mama yangu Aisha ndio kwambia kama sisi hatupo sawa? Hem, tuliweke sawa hili.
Mimi ni mtu mzima mwanangu. Aisha kwa sasa hivi hanishirikishi kitu chochote. Lakini nikiangalia mnavyoishi naona kabisa hamko sawa mwanangu.
Labda mimi nikutoe hofu tu mama yangu. Wewe kaa vizuri na Aisha. Umuulize kama kuna shida sehemu yoyote.
Sawa baba. Mimi nakuamini na ninashukuru kama ni kweli unavyosema.
Yaani kwa asilimia zote mama yangu nilizokuambia. Na kwa sasa hivi nipo katika mchakato wa kumuoa.
Mungu wangu. Yaani mwanangu natamani hiyo siku ifike. Yaani nawaombea kwa Mungu. Sasa mwanangu, mimi nikuache. Maana kuna sehemu kuna kikao hapo nataka niende mara moja. Sawa? Haya, kazi njema.
Mama, hii imezidi sasa. Kwa nini unavuka mipaka?
Kuvuka mipaka? Kivipi? Kwani mimi sitaki kufika hapa?
Kwa ruhusa ya nani mama? Hivi mama, mbona unafanya vitu vya aibu?
Hivi mwanangu, mimi kuja kwa mkwe wangu hadi nikuombe wewe ruhusa?
Ndiyo mama, huyu ni mume wangu. Wewe unakuja unaongea naye nini?
Kwani kuongea mimi na Jafari unataka wewe kila kitu ujue? Yule mimi ni mwanangu kama wewe. Nina haki ya kuonana naye muda wowote ule.
Mama, sitaki uniaibishe kabisa. Mimi mama nakujua vizuri. Kwa hiyo jishikilie.
Kuwa na adabu wewe. Hivi unajua unaongea na nani? Mimi sio mtoto mwenzio.
Shida unaitaka wewe mama. Mimi sitaki haya mazoea na hii tabia.
Hujui nini unachoongea. Kwa hivyo uniumizi kichwa kabisa.
Kwa hiyo mama, mimi sijui ninachoongea, eh? Wewe endelea tu. Jafari, hii haipo sawa kabisa. Kwa hiyo hadi umwite mama yangu uongee naye, sio? Unaona dharau zako sasa? Yaani mimi nakuongelesha wewe unaniangalia tu hapa.
Unataka nikujibu nini sasa Aisha? Nenda kaongea na mama yako na sio mimi.
Sasa wewe mama naongea naye nini? Eh? Na nimekutana naye hapo anatoka kwako.
Ndio ungemuuliza vizuri sasa. Kwa sababu yeye kaja hapa ofisini kwangu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba yeye ndo kaja, wewe hujamuita, sio?
Nimuite? Yaani nimuite mama yako kwa kosa gani yani? Kwani mimi na yeye tuna shida mke wangu?
Matatizo ndio yapo, kwani wewe huyaoni?
Mimi sioni tatizo kwetu. Labda kama wewe ndo unaona tatizo sawa.
Kwa hiyo mimi na wewe tunaishi vizuri Jafari.
Mke wangu, mimi naona wewe ndo unatafuta matatizo. Si unanielewa? Kutwa unakuja ofisini kwangu. Hivi muda wa kunipikia, kunifulia, wewe unapata wapi? Hivi unajiangalia kweli unaoyafanya? Alafu baadaye unakuja kunilaumu mimi wakati wewe ndo unaleta shida.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Wewe ni mtu mzima na ushanielewa na imani.
Ina maana anamaanisha nini huyu?
Bosi, unaelekea wapi?
Sina popote ninapoelekea. Nilikuwa naangalia tu mazingira ya hiyo ofisi.
Safi. Kama utojali naweza kutembeza. Maana mimi ndo mwenyeji wako au vipi?
Asante sana. Unaonekana wewe ni mcheshi sana.
Hapana, kawaida sana. Unajua wewe ni bosi wangu eh? Kwa sio mbaya nikakutembeza tembeza ukajua mazingira ya ofisi.
Ni kweli, japo mimi nimekupenda sana. Yaani upo mcheshi.
Asante sana.
Unajua wasichana wengi wanalinga sana. Kwa hiyo ni ngumu mno mtu kukuchangamkia kama hivyo.
Mimi najielewa sana. Na pia siishi sana katika usichana.
Safi. Mimi na wewe tutaelewana sana. Maana tuna vitu vingi vya kufanana. Naweza kukuuliza swali?
Bila shaka madam, niulize.
Umeolewa?
Hapana, ila nina mchumba.
Oh. Safi. Mchumba wako ana bahati sana. Ila mimi nina mume.
Hongera sana madam. Basi mumeo ana bahati sana kukupata wewe.
Samahani dokta, kuna jambo nimekuita. Nataka tuzungumze.
Usijali Zuu, ndio maana niko hapa mimi.
Lakini nataka iwe siri. Sitatamani mtu yoyote ajue huku kuonana kwetu.
Wewe ongea tu Zuu. Mimi kawaida yangu huwa napenda sana kusikiza maamuzi ya mtu.
Najua, lakini na wasiwasi, naogopa unaweza mwambia Zena. Kwa hiyo nipo njia panda.
Sawa, wewe niambie basi.
Mi nina mimba, lakini kuna jambo silielewi na naogopa kupata fedhea.
Oh, hongera kwa kupata ujauzito. Zuu, mbona jambo zuri kama hilo unachukia? Eh? Usiwe hivyo bwana, hilo ni jambo la baraka, unabidi ushukuru Mungu.
Liam, mi sijui baba huyu mtoto. Na hilo jambo ndo linalonipa ukakasi mimi.
Ukisema hivyo unamaanisha nini? Mbona hata mimi unanitia katika wasiwasi?
Mi nataka nipime, nijue na miezi mingapi, alafu nifanye uamuzi.
Naona leo uko huku ofisini kwetu Liam.
Yeah, kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe, alipo sawa.
Mbona nitisha sasa? Kuna nini?
Kuhusiana na Zuu. Hivi ushawahi kuzungumza naye? Ukakaa naye kama dada yani, ili akuelewe.
Kuongea naye juu ya nini? Mbona nitisha?
Zena, mimi hata kama Zuu nimeongea naye na anataka ili jambo liwe siri, lakini siwezi kukaa kimya. Ninachoweza kukushauri ni kwamba kuanzia sasa hivi kuwa naye makini.
Unanitisha ujue. Kuna nini kimetokea?
Zuu anataka kutoa mimba na kuomba kaa naye umshauri.
Eti nini? Zuu anawaza nini jamani mdogo wangu?
Relax. Afu usipanic. Zuu yupo sawa kwa sasa. Alafu wewe ndio mtu unatakiwa ukae naye karibu uzungumze naye. Kwa hiyo ukimpanikisha unazidi kumharibu.
Najua na naelewa, lakini sijui nitumie njia gani sasa.
Na wakati unatafakari nini cha kufanya, naomba utulie.
Natulia na nini Liam na nataka kupoteza maisha yake? Mbona ana ujinga sana lakini huyu.
Sio ujinga. Unajua mtu akishakuwa amechanganyikiwa ajui nini cha kufanya, mawazo yanakuwa yanafika mwisho kwenye kufikiria.
Kiukweli ananipa mawazo sasa. Hata kazi yenyewe naona chungu sasa.
Sasa naomba usifanye nijute kwa sasa kukueleza swala hili. Kuwa strong.
Sawa, lakini naumia mno. Namuelewa sana lakini hataki kuchukua maamuzi haraka haraka hivyo.
Lakini japo nina wazo la kukuelekeza.
Jafari, kuna jambo mimi naomba uliingilie kati tafadhali. Lakini
Liam, jambo hilo tumeshinda kuliongelea ofisini kweli? Basi hata hotelini tunakuja kuliongelea huku Uswazi. Like seriously.
ndugu yangu, mimi sikutaka hata twende mbali kwa sababu mimi najua kabisa tupo katika majukumu ya kazi. Wewe una kazi na mimi pia nina kazi. Eh?
Sawa, nakusikiliza, nipe maneno.
Ila nakuomba tu kama mwanaume mwenzangu, naomba usipanic. Kwa sababu kinachohitajika ni wewe ni kutoa msaada tu. Manake kwa kadri siku zinavyozidi kwenda hali si shwari kabisa.
Sawa, sita panic, nakusikiliza.
Zuu ana mimba. Sio swala la kutabasamu, lakini hilo Jafari.
Hapana, wewe umenukuu vibaya. Na nashukuru sana kupata uhakika kutoka kwako.
Amekwambia mwenyewe au maana kwa mtazamo wake naona ili jambo anataka liwe siri.
Mimi hajaniambia na wala sijaongea naye chochote kile kama mimi nafahamu.
Hilo sio jambo baya, ila kuna utata. Na ndio kitu ambacho kinanipa mimi mashaka na naogopa kabisa.
Kuna nini yani? Mbona unanitisha sasa?
Anataka kuitoa na amechanganyikiwa kabisa na hayupo tayari. Usipanic sasa. Mimi nimeshaongea na Zena ili tutafute njia mbadala ya kumsaidia.
Zuu anawaza nini tena jamani? Mbona swala zito sana hili? Kwani ananihofia au?
Kukuhofia na nini? Mbona sielewi hapo sasa?
Ananipenda sana. Najua hilo mimi katika moyo wake. Labda pengine atajihisi vibaya nikigundua kama yeye ana mimba ya D.
Sasa ndo nimeelewa.
Japo mimi sipo tayari kabisa yeye kufanya huo ujinga. Mimi sina tatizo na yeye kabisa.
Kaa chini uongee naye.
Sioni kabisa kama nitaweza yani, sioni. Taanzia wapi sasa mimi?
Anzia popote pale unapoona ni sahihi na uondoe uoga kabisa. Zuu yupo sawa unajua.
Nahitaji ushauri wa Zena kwa sasa.
Yaani Zuu mwenyewe pia yeye mwenyewe kachanganyikiwa, haelewi nini anafanya. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa kiume, ndugu yangu Jafari, naomba utafakari kwa kina na imani utapata njia.
Mbona kama unalia? Kuna nini?
Kuna kitu kipo sawa tu. Alafu roho inaniuma.
Pole, lakini unatakiwa kuwa strong.
Hujui tu mdogo wangu kuna jambo anataka kufanya. Sijui nitaweka wapi sura yangu mimi kwa ujinga anaotaka kufanya.
Anataka kufanya nini? Mbona kama unanitisha? Niambie tu, nitakushauri, usijali.
Naomba nikanue maji kama utajali.
Tulia tu, mimi nitaenda kufuatia.
Dada, kuna nini? Mbona unaniangalia kwa hasira hivi?
Una uhakika unataka kutoa hiyo mimba? Nijibu Zuu, nijibu. Kama unataka kutoa mimba nitakupa mimi hiyo dawa.